Changamoto ya upungufu wa madawati kwenye shule ya msingi Ibungilo iliyoko wilayani Ilemela mkoani Mwanza imepata ufumbuzi baada ya taasisi ya The Desk and Chair Foundation kukabidhi madawati 64 ya watoto wa chekechea shuleni hapo.
Nimefika hapa shule ya msingi Ibungilo kumwakilisha mkurugenzi wetu Alhaji Sibtain Megdi na taasisi ya The Desk and Chair Foundation kwa siku ya leo. Tumefika hapa kukabidhi dawati kwa ajili ya watoto wa shule ya awali, yani chekechea. Madawati haya yako 64 na ni kufuatia maombi ambayo mliyaleta kwa maandishi katika ofisi ya The Desk and Chair Foundation. Leo tumeweza kufikisha dawati hizi mnaziona mbele yenu. Kwa hiyo lengo kubwa la taasisi yetu The Desk and Chair Foundation ni kuunga mkono juhudi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutengeneza mazingira bora ya kujifunzia watoto wadogo ambao ni watoto wa shule ya msingi, watoto wa shule ya awali. Madawati haya 64 ambayo taasisi ya The Desk and Chair Foundation inakabidhi leo, tunaomba myatunze yaweze kusaidia watoto hao wa shule ya awali wapate mazingira bora ya kusoma na kujifunzia na waweze kuwa wema katika maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Afisa elimu kata ya Ibungilo na mwalimu mkuu wa shule hiyo wakitoa shukrani baada ya kupokea ufadhili wa madawati hayo, walikuwa na haya ya kusema.
Desk and Chair Foundation kwa sababu ni ofisi ambayo inafikika kwa urahisi, ni ofisi ambapo tulipopeleka maombi yetu mliweza kutukubalia na leo tunadhibitisha kile ambacho mlikiahidi kufanya kwetu. Tunawaahidi kwamba hiki mlichokiwekeza kwetu tutakitunza kwa ajili ya manufaa ya kizazi hiki na kizazi kijacho, lakini pia miti itatusaidia pia kutengeneza mazingira mazuri na vivuli vya watoto kuweza kujisomea wanapokuwa nje ya darasa au kwenda kucheza, waweze kupata mazingira mazuri na salama. Tunayo changamoto ya darasa la awali ni dogo kwa sababu wingi wa wanafunzi ni mkubwa, darasa ni kubwa. Tutaomba msaada wa kutujengea darasa, lakini pia tuna changamoto ya maji. Tunapata maji kutoka taasisi ya MWAUWASA, lakini maji yale yanakuwa hayatoki kila wakati, inachopelekea kuwa na uhaba wa maji siku wanafunzi wanapokuwa shule kwa matumizi ya vyoo na matumizi yao binafsi. Kwa hiyo tungeomba taasisi hii muweze kutusapoti awalau tupate hata tenki la lita 5,000 ambalo itaweza kukidhi tatizo la ukosefu wa maji pale maji yanapokuwa yamekatika.
Kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Ilemela na kwa niaba ya mkuu wa idara ya elimu msingi na awali, tunapenda kutoa shukrani sana kwa taasisi ya The Desk and Chair Foundation kwa ufadhili huu. Tumekuwa na kilio cha muda mrefu hasa hasa kwa watoto wadogo wa elimu ya awali. Mazingira yao ya kujifunzia na ujifunzaji na ufundishaji hayakuwa rafiki sana kutokana na upungufu wa madawati. Kwa hiyo sasa hivi tunawashukuru sana kwa sababu changamoto kwa watoto wetu imeisha, kwa sababu watapata nafasi nzuri ya kujifunza na kutumia madawati haya. Na sisi tuwaahidi kama manispaa ya Ilemela na kata ya Ibungilo, madawati haya ni kipaumbele chetu na tutayatunza yatumike kadiri inavyotakikana. Na pia tunawashukuru sana kwa kutupa miti, kwa sababu miti ni sehemu ya utunzaji wa mazingira. Miti hii kwetu sisi inaweza kusababisha mazingira yetu ya kujifunza pia yakawa mazuri, kwa sababu yanatupa kivuli. Kivuli kwa watoto ni jambo zuri, lakini pia tunaweza tukapata tena miti kwa ajili ya kutengeneza madawati. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa msaada wenu.